Tanzania tumechezewa mno, na kama kuibiwa tumeibiwa mno. Mimi niko serikalini najua kila mahali ni dili, kila mahali ni dili. Ukigeuka hivi unakuta kuna mahali palikuwa panapigwa dili, ukigeuka hivi palikuwa panapigwa dili, ukigeuka huku ni dili. Serikali hii ilikuwa na dividend kwenye mashirika mbalimbali, ilikuwa haipati hela, ni dili tu. Na ndio maana wengine wanaanza kucomplain hela zimepotea. Hela zitapotea tu, usipofanya kazi hupati hela. Kwa mwendo ninaoenda nao huu, kwa sababu hela zilizokuwa zinasambaa humu mitaani zilikuwa hela za serikali, zilikuwa za watumishi hewa. Mtu anachukua mishahara ya watumishi hewa karibu 10, atazitumia tu anavyotaka. Ninataka hizi hela ziende kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo watasema kweli hela imepotea, itapotea tu kweli. Kwa sababu mwanzoni nilifikiria, kwa sababu wapo watu waliokuwa wameficha mahela, nikanafikiri nichapishe hela kusudi yakaozee yale mahela kule, kwa sababu ninafahamu trendi ya watu wanavyohamisha hela kutoka kwenye mabenki kwenda kuzificha, kwa sababu wanaogopa ati nitazijua hela zilizoko kwenye mabenki. Wewe kama hela ni yako, ni yako. Na wajihadhari, naweza nikaamua hata siku mbili tu tatu nikabadilisha hela, ili hela mlizozificha kwenye magodoro kule zikaozee huko huko. Ni nafuu mzichukue hizo hela mzipeleke kwenye circulation, zikafanye kazi za watu, zikajenge uchumi. Na hii message iende clear kwa wale wanaojitahidi kuficha hela. Lakini nataka niwaambie hakuna hela ya bure, haitapatikana.